Neno la Mungu huondoa mapooza katika maisha yako. Neno la Mungu linaweza likaondoa mapooza kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi zako, kwenye ndoa yako, kwenye kila neno unalokuwa unalihitaji. Neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu li hai, li hai. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, kwa maana kwamba kitu kenye uhai hubadilisha kilichokufa kikaishi tena. Sasa wewe utambue kwamba kulitii neno la Mungu huleta uhai katika maisha yako. Kama kuna vitu vinakufa, ni utii tu unasababisha maisha yako yabadilike. Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 19 anasema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa maana mema yasipokuja, kuna mahali hujakubali kutii. Sasa wewe katika maisha yako unapaswa uanze kulitii na kulitendea kazi neno ili uweze kuondoa roho ya mapooza kwenye maisha yako. Neno la Mungu lina uwezo wa kuondoa mapooza kwenye maisha yako pale unapokuwa unalitii na kulitenda. Unalitii na kulitenda. Kama hulitii neno, ni vigumu kuondoa mapooza katika maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, Mungu anamtokea Abraham na kumwambia.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Uende mbele yangu ukawe nini?
Mkamilifu.
Mkamilifu. Kwa maana gani? Ukatii kile ninachosema, ukatekeleze kile ninachosema, alafu
Nami nitakufanya agano langu kati ya mimi na wewe.
nitalifanya agano. Kuna mkataba Mungu anaenda kuandika leo kwa ajili ya mtu ambaye amekuja kwenye ibada hii.
Haleluya.
Na huo mkataba ukiandikwa ni kwamba hakuna atakayefuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Nitafanya nini?
Agano.
Agano langu juu yako. Endelea.
Nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Nawe utakuwa baba. Alikuwa na miaka 100 lakini hana mtoto. Amebaki tu anatembea na miaka 100. Anajua alikotokea lakini hajui anakoelekea. Lakini Mungu anamtokea, anamwambia uende mbele zangu uwe mkamilifu, maana naenda kuweka agano langu kwenye maisha yako, nawe unaenda kuwa baba wa nini? Wa mataifa. Endelea kusoma.
Mstari wa pili nitarudia. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nami nitafanya uwe na uzao mwingi sana
Uwe na uzao mwingi sana.
sana. Nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao, kwamba nitakuwa Mungu Na agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Sema, Bwana Yesu, leo uwe Mungu wangu.
Ee Bwana Yesu, leo uwe Mungu wangu.
Leo uwe Mungu wangu.
Leo uwe Mungu wangu.
Na uzao wangu wote wawe watu wako.
Na uzao wangu wote Wawe watu wako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Anaongea na Mungu ili aweze kuondoa mapooza, anatakiwa aende katika njia ya kutii neno la Mungu. Utii wa neno la Mungu unabadilisha uteka wako, unabadilisha matatizo yako, unabadilisha kilio chako kuwa furaha. Na vile unavyoanza kujitoa kwa Mungu, Mungu anajitoa kwako. Unapojitolea kwake, anajitolea kwako asilimia zote. Biblia inasema hivi, Mungu anachohitaji kwa mwanadamu ni wewe ujitolee kumtumikia. Mwambie jirani yako, mtumikie Mungu. Utamtumikia Mungu kinamna gani? Utajitenga kwa ajili yake, utaishi kwa ajili yake, utalala kwa ajili yake, utaamka kwa ajili yake, utatembea kwa ajili yake. Kwa maana kwamba wewe umetengwa kuwa mtumishi. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua toka kabla hujaingia tumboni, nimekuchagua uwe mtumishi wangu na nimekuweka uwe nabii. Usiishi kama mshirika tu, unapaswa uishi kama mtumishi.
Hallelujah.
Tunapaswa kuishi kama watumishi tunaomcha Mungu ili roho ya mapooza iondoke kwetu.
Yes.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, roho ya mapooza achia maisha yetu.
Roho ya mapooza, achia maisha yetu.
Kuanzia sasa tunaongea na wewe, tumeamua kutii sauti ya Bwana na kulitii neno lake kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa tunaongea na wewe, tumeamua kutii sauti ya Bwana na kulitii neno lake kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
Wape watu ruhusa. Unajua shetani anachotaka akuzuie, hakupi ruhusa ya kumtumikia Mungu ili akutumikishe. Sema leo nakataa kutumikishwa. Rudia tena, sema nakataa kutumikishwa. Sema tena nakataa kutumikishwa. Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao. Na ndivyo Mungu amenituma usiku wa manane.
Holy Spirit.
Nenda kwa Watanzania, waambie shetani awaachie waende wakanitumikia.
Yes. Yes.
Na unajua walisema hivi, hatutaenda kumtumikia Mungu tukiwa hatuna vitu. Tutaondoka na ng'ombe zetu, tutaondoka na wake zetu, tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na vitu vyetu. Na kuambia leo, hautamtumikia Mungu kwenye utasa, utamtumikia na uzao wako.
Yes.
Hautamtumikia Mungu na umaskini, utamtumikia Mungu na utajiri.
Yes.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Mwambie Farao. Na mimi leo naongea na Farao. Yawezekana Farao ni ukoo wenu, yawezekana Farao ni familia, yawezekana Farao ni marafiki, yawezekana Farao ni mazingira unayoishi. Leo lazima ya kuachie kwa lazima.
Yes.
Leo naongea nao ya kuachie kwa lazima.
Jina la Yesu.
Wapende wasikupende, lazima wakuachie.
Kwa jina la Yesu.
Sema waniachie.
Waniachie.
Sema waniachie.
Waniachie.
Roho ya utumwa inaweza ikakushikilia kama umtumikii Mungu. Inaweza ikakushikilia kama umtumikii Mungu. Tatizo la watu wengi kanisani, wanaacha kazi yote ni ya mchungaji. Mwambie jirani yako sio ya mchungaji. Hivi najua nikisema fire, pepo akilipuka watu wote wanaangalia Lukumay atafanyaje? Na kuna mwingine atasogea kabisa, hii yenyewe isije kanivamia na mimi. Sema kwa jina la Yesu. Leo iniachie.
Leo iniachie hiyo roho.
Hawako tayari kutumika.
Na kwa sababu hawako tayari kutumika, Mungu hata kulazimisha. Mungu anatafuta utayari wako. Nenda kamwambie Farao awaruhusu watu wangu waende kunitumikia. Leo lazima uruhusiwe. Hiyo roho ya hofu ikuachie kwa jina la Yesu. Sema hiyo roho iniachie kwa jina la Yesu.
Hiyo roho niachie kwa jina la Yesu.
Mstari wa pili anasema tena ukikataa. Yaani naongea na kizazi cha shetani.
Kuwapa ruhusa.
Naongea na vizazi vya kuzimu. Naongea na maroho ya kishetani wanaokataa usimsifu Bwana, ya kwamba leo wataenda kuwaua wazao wake wote.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Anasema hivi,
Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura.
leo ninaenda kupiga mipaka ya maadui zako.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote anayekuzuia usimtumikie Bwana, mipaka yake inaenda kuwa na kilio. Kama unaamini sema, Bwana Yesu, pigana na wanapigana nami kwa jina la Yesu Kristo.
Pigana nami. Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Mtumikie Mungu kwa kupitia utii wa neno lake. Unapotii lile neno, kuna maisha yanabadilika, kuna hatua zinabadilika. Kumtumikia Mungu sio tu kusimama na kuhubiri, kuishi hayo maisha ambayo Mungu anasema uyaishi. Kuishi hayo maisha. Maana saa zingine unaweza ukasema kutumika ni kwa namna ambavyo kusimama na kuhubiri kila mahali. No, kuishi sawasawa na Mungu alivyosema, wewe unakuwa mtumishi wake. Sema kuanzia sasa naenda kuishi sawasawa na Mungu alivyosema kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa naenda kuishi sawa sawa na Mungu alivyosema. Kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 5 mstari ule wa 4. Yesu Kristo alikutana na mtu mmoja ambaye amekaa tu maisha ya kufulia. Sema maisha ya kufulia.
Maisha ya kufulia.
Nani anakataa maisha ya kufulia? Maisha ya kufulia ni maisha ya ukwasi, ukata, kuchoka.
Nakataa.
Sasa huyu mtu alikuwa kwenye maisha ya nini?
Mbaya.
Ya ukwata, mambo magumu. Petro alikuwa amekaa pale anapambana na maisha, maisha yaendi, yanamrudisha nyuma. Na kati maisha yaendi yanamrudisha nyuma, akaenda Yesu akakutana naye, akamwambia Petro, twende ukavue samaki. Petro akamwambia, nimefanya hii kazi usiku kucha, sikupata chochote, lakini kwa neno lako ninaenda kushusha nyavu. Hatumiki kwa sababu ya elimu, hatumiki kwa sababu nyingine, anatumika kwa sababu ya neno la Mungu. Anafanya kwa sababu ya neno, kwa sababu ya neno naenda kushusha nyavu. Anasema alipoenda, alipotii kushusha nyavu, samaki wote walimtii. Leo chochote utakachotii kwenye neno, kila kitu kitatii maisha yako.
Jina la Yesu. Yes.
Kila kitu kitatii maisha yako.
Yes.
Walipotii kushusha kwa neno, wale samaki hawawezi kukiuka mtu anayetii neno. Ukiwa unatii neno, popote utakapotokea, kila kitu unachokihitaji kitakuja kwako, kwa sababu neno linaumba, neno linaponya, neno linauisha, neno hubadilisha. Leo naachilia nguvu ya neno kwenye mifupa yako ukapate furaha, kwenye maisha yako upate afya njema, kwenye maisha yako Bwana akutendee, kwenye maisha yako kaone wema wa Bwana.
Woo. Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana ninashusha nyavu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa neno la Bwana nashusha nyavu kwa jina la Yesu.
Kulitendea kazi neno, wapendwa, kunaondoa mapooza. Jamaa alikuwa apate usiku samaki, lakini kibao kiligeuka ikawa ni mchana. Leo ukiamini neno, kuna vitu utavipata mchana peupe. Hata kama ni jua kali, utashangaa mavuno yanatokea. Hata kama biashara mbaya, kwako itakuwa nzuri kwa jina la Yesu.
Woo.
Huo ugonjwa unaua, kwako unakuwa afya njema kwa jina la Yesu.
Yes.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ongea tena, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya mapooza, achia maisha yangu.
Roho ya mapooza maisha yangu.
Mapooza yoyote Mapooza yoyote.
Mapooza yoyote. Mapooza yoyote.
Leo yaniachie.
Leo yaniachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna kitu kibaya kama unaenda kazini unapambana kwa juhudi zote alafu unaambulia kuungua jua. Hakuna kitu kibaya kama unajituma vizuri alafu unaambulia hakuna chochote unachopata. Leo Yesu Kristo anakuuliza, una kitu? Sina. Lakini nahitaji maisha yako uende kushusha nyavu. Anakuhitaji wewe uwe mtiifu kushusha nyavu. Anakuhitaji wewe utii kile anachosema. Ukitii kile anachosema, kile unachotaka kitakutii. Wana wa Skewa walienda wakamwambia pepo toka kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo toka kwa jina la Yesu anayehubiriwa na watumishi. Na wale pepo wakamwambia, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, lakini nyie hatuwajui ni kina nani. Kwa nini anamjua Petro? Kwa nini anamjua Paulo? Kwa sababu Paulo ni mtiifu kwenye neno. Ukiwa mtiifu kwenye neno, shetani atakujua, na akikujua atakukimbia kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa mtiifu wa neno, magonjwa yatakuachilia, laana zitakuachilia, kafara zitakuachilia.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kuanzia sasa, roho yoyote inayonitesa, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, roho yoyote inayonitesa, achia maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Jitolee kumtumikia Mungu kwa kulitii neno lake. Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari ule wa 12, Mungu anasema, Bwana Mungu anataka nini kwako? Nisomee.
Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote.
Umche Bwana Sawa.
Na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Nini anataka Mungu kwako? Umpende, sio kidogo, kwa nguvu, ujitoe kwa moyo na kumtumikia. Unapomtumikia Mungu hutanungunika wala hutaishiwa. Sema nakataa kuishiwa.
Nakataa kuishiwa.
Sema nakataa kuishiwa.
Nakataa kuishiwa.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mapooza yoyote yanayotesa maisha yangu leo ni mwisho.
Mapooza yoyote yanayotesa maisha yangu Leo ni mwisho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unajua ukimpenda Mungu hutanungunika. Watu wanaonungunika ni kwa sababu upendo wao ni mdogo. Tafadhali washa feni. Hali yao ni ndogo kwenye kumpenda, lakini ukimpenda hutanungunika. Sema roho ya manunguniko, achia maisha yangu. Sema tena roho ya manunguniko, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Unajua saa zingine roho ya manunguniko ni roho ya ubinafsi. Roho ya ubinafsi hukufanya wewe kutokupokea baraka, ushindi. God bless you. Unakuwa mtumwa. Kwa nini? Roho ya mapooza huwashikilia watu ambao hawako tayari kupenda, hawako tayari kumpenda Mungu kwa moyo wote. Lakini ukiwa tayari kumpenda utamtumikia. Sema leo nitamtumikia Mungu. Sema leo nitamtumikia Mungu. Joshua akasema mimi na nyumba yangu tumeamua kumtumikia Mungu. Hivi nyie leo chagueni ikiwa mtamtumikia huyu Mungu au mtarudi kwa miungu ya baba yako. Leo utakapomtumikia Mungu ataondoa mapooza katika maisha yako. Familia yako haitakuwa na mapooza, kazi yako haitakuwa na mapooza, biashara yako haitakuwa na mapooza, ndoa yako haitakuwa na mapooza. Utazaa kwa Bwana, utazaa. Wametoa kizazi, lakini Bwana ana spare kizazi.
Yes.
Kama unaamini sema amina.
Amina.
Kama unaamini sema amina.
Amina.
Saa zingine unapopitia Mungu anakuangalia utaendelea. Mwambie jirani yako utaendelea. Mwambie tena utaendelea, utaacha. Kama hakuna mahali unapimwa, hakuna mahali unaenda. Come on. Kama hakuna mahali unapimwa, ujue huna mahali unapoenda. Lakini ukikuta mahali unapimwa, unapimwa na moto, unapimwa na watu, unajua kuna mahali naelekea. Kipimo chao sio kipimo cha Bwana. Mahesabu yao sio mahesabu ya Bwana. Njia zao sio njia za Bwana. Wanitazame, lakini Jehova ana jinsi anavyoniona. Leo naachilia hiyo baraka juu yako. Waliokukatia tamaa wataona baraka juu ya maisha yako. Waliosema utaweza wataona unaweza tena. Kama unaamini sema amina.
Amina.
Woo!
Yes.
Hey! Wakaendelea. Mwambie jirani yako naendelea.
Endelea.
Ongea naye sema naendelea.
Endelea.
Hey! Ndio. Mwambie jirani yako naendelea, naendelea, naendelea. Sasa wakati alikutana na changamoto nzito, akaja akaniambia, yaani baba, shetani ameniachilia kwenye lile, lakini kwenye hili amesimama kama vile ndiye amekaa. Nikamwambia hana muda. Unajua kazi za shetani sio permanent, ni temporary. Haujanielewa? Kazi za shetani ni feki. Biblia inasema ni kama simba angurumaye. Hajawahi kuwa simba, hajawahi kuwa chochote, anakuwa kama simba angurumaye. Hawezi kaa permanent. Hakuna mitihani inayokaa muda mrefu. Mwambie jirani yako hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna mitihani ambayo unafanya siku tatu. Hakuna mitihani unafanya zaidi ya dakika ngapi jamani? Nipe dakika za mtihani darasani, dakika ngapi? Lisali moja. 1 hour ndio time frame ya shetani. Lisaa hili shetani hakai masaa matatu, hana huo ubavu. Mwambie jirani yako shetani hawezi kaa masaa matatu. Hawezi kaa masaa matatu. Hawezi kaa, hawezi kaa. Anasema Zakaria alipogundua kwamba huyu ni shetani, hakuondoka hekaluni, aliendelea kusali, aliendelea kuomba, aliendelea kuja kanisani. Endelea, Jehova atakuelewesha. Sema amina. Waliendelea. Mwambie jirani yako endelea, endelea, endelea.
Endelea, endelea.
Tena wanaendelea pasipo lawama. Mwambie jirani yako acha kulaumu. Mungu, nimefunga 3 kavu hata sijaona. Nimefunga 40 hata sijaona. Nimekunywa maji, nimekunywa mafuta sijaona. No, ujue unavyoendelea kuchochea, ujue kikubwa kinakuja. Unapoendelea kungoja, ujue ya kwako haitalingana na ya wengine. Ujue ya kwako ni kubwa kuliko ya wengine. Yohana ni zaidi ya wengine. Yawezekana wewe unambeba Yohana. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Woo! Hey!
Hey!
Nani yuko hapa? Sema nambeba Yohana.
Beba Yohana.
Sema nambeba Yohana.
Beba Yohana.
Ndio maana sijapata mpaka leo.
Yes.
Lakini haina maana sitapata.
Ndio.
Haina maana haitatokea.
Ndio.
Wewe usinikatishe tamaa. Rudi nyuma. Naenda mbele. Naenda mbele. Mwanangu, Bwana akakupe.
Yes.
Vile ulivyongoja Bwana akupe.
Yes.
Ukawe zaidi ya wale ambao walikukatisha tamaa.
Yes.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza
Yesu.
Mwambie jirani yako acha kukata tamaa, wacha kukata tamaa, wacha kukata tamaa. No, bora kwenye vitanga vya mikono yangu akugusaye wewe.
Aigusa jicho la Jehova, aigusa jicho la Bwana. Wewe jirani yako acha kuogopa, hatuko kwenye uwanja wa hofu, maana tunamjua tuliye naye, tunamjua aliyetuokoa, tunamjua aliyetuokoa. Zamu yangu inafika, hautangoja tu ukaondoka bure. Kuna zamu yako inaenda kutokea, kuna zamu yako inaenda kuinuka, kuna zamu yako inaenda kutokea. Kama unaamini zamu yako, sema zamu yangu inakuja, inakuja.
Zamu yangu inakuja, inakuja.
Usiwaonee wivu wenye magari, waache wanaendesha kwa zamu yao, zamu yako pia inakuja. Wenye kuzaa watoto usiwaonee wivu, ya wakwako nawe yanakuja. Wanaoshuhudia, jamani, Yesu amenitendea, haleluya, haleluya, usiwaonee wivu, wewe na wewe unakuwa miongoni mwao. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Unajua, unaweza ukasema mchungaji, mbona anamtaja Edita, mbona anamtaja yule, mbona yule? Wale nawataja ili na wewe useme na mimi nitasimama siku moja, nitaweka rekodi siku moja, nitasema ameniokoa, amenisaidia, amenitendea. Mbele ninaendelea, ninazidi
Kutembea.
Maombi,
Maombi
Bwana
yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame,
Bwana, Bwana, kwa imani, nisimame, nipande
nipande milima yote,
milima yote, Bwana wangu,
nipandishe, e Bwana uniinue,
Bwana, Bwana, nisimame,
Baba, nisimame, nipande
nipande, pande,
milima yote, e Bwana nipandishe.
Bwana, Ninaongea kwenye madhabahu ya sauti hii ya kwamba adui zako watakuona ukiwa juu tena. Nasema magonjwa yanaachia maisha yako tena. Nasema uzao wako utafurahia matunda ya kazi yako, utafurahia matunda ya kazi yako. Kila utakapotokea Bwana atakuwa anatokea kwako. Mwambie jirani yako, sitaondoka kama nilivyoingia. Ongea tena kwa sauti yako, sema sitaondoka kama nilivyoingia, sitaondoka kama nilivyoingia. Shetani alidhani amemzuia Zakaria, kumbe Zakaria anakuja na chombo kitakachomharibu shetani. Ambie jirani yako, nakuja na chombo kipya, nakuja na chombo kipya. Ambie tena, nakuja na biashara mpya, nakuja na mawazo mapya, nakuja na mahusiano mapya, nakuja na njia nyingine, nakuja na furaha nyingine, nakuja na amani nyingine. Walikuwa wanadhani wamekuweza, lakini hawajajua njia yao sio njia ya Bwana, mawazo yao sio mawazo ya Bwana. Bwana alilosema litatimia kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Wakaendelea. Mwambie jirani yako, leo unaendelea. Unajua unatakiwa uwe na alarm, saa ambayo ni saa zako za maombi. Oh my God, kuna kitu kinakuja. Kuna saa zinatakiwa. Kornelio alikuwa mcha Mungu. Pamoja na kuwa mcha Mungu, kuna kitu alikuwa hajapata. Lakini kila siku saa 9 anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, ulisema utaniokoa mimi na nyumba yangu, sielewi jinsi gani nitaokoka. Kweli wewe mimi nakutumikia kwa fedha, nakutumikia kwa hili, lakini sijaona wokovu. Akakuja malaika akamwambia, Kornelio, sala zako na dua zako zimefika.
Mwambie leo mpaka hey. Unajua usiwe na haraka. The problem ya watu wa Mungu wanahitaji maombi ya haraka haraka. Mwambie jirani yako Mungu hana haraka. Ongea naye tena, mwambie Mungu hana haraka. Alafu Mungu hasumbuliwi na machozi yako. Mwambie jirani yako Mungu hasumbuliwi na machozi yako, wala hasumbuliwi na kuumia kwa, hasumbuliwi. Afanyeje? Mungu hasumbuliwi na kile unachofikiria. Mungu hasukumwi na maombolezo yako. Mungu anakuja pale imani yako inapoongezeka ya kutembea na yeye. Mpaka uelewe kwamba kwenye huu moto nitakuwa na Mungu. Mpaka uelewe ya kwamba kwenye maji mengi niko na yeye.
Yes. Nitakuwa na Mungu.
Mpaka uelewe ya kwamba hata nikipita kwenye dhoruba Mungu bado yupo.
Niko na yeye.
Yaani ili ngoja nikwambie, kuna saa zingine hutakiwi kulia, unapaswa tu ukajua kwamba yuko mchungaji. Anasema Bwana ndiye nani? Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Pungukiwa.
Hapo ndipo ambapo unaanza kumsumbua Mungu. Hapo ndipo ambapo unaanza kufanya Mungu awe karibu na wewe. Anasema katika bonde la uvuli wa mauti ufanyaje? Uniongoza. Kwa maana kwamba kifo ni kile na wewe hapo, lakini Mungu anakuongoza. Leo unatangaza kwa jina la Yesu, hakuna atakayekufa premature.
Yes. Yes.
Hakuna atakayekufa mapema. Hakuna atakayekufa mapema.
Yes. Hakuna.
Hiyo biashara haitakufa.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo kazi haitakufa.
Jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Inua mkono wa kiimani, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe mlima, ongea na tatizo, sema ewe mlima, leo nakuamuru, achia njia yangu kwa jina la Yesu.
Ewe mlima. Ewe mlima. Leo nakuamuru. Achia njia yangu kwa jina la Yesu.
Nani anasikia kuna kitu kinaachia? Sema leo kuna kitu kinaachia. Sema kuna kitu kinaachia. Unajua Mungu hasumbuliwi na maombi ya siku 40. Yesu Kristo aliomba mpaka machozi ya damu yakatoka, alafu bado Mungu amenyamaza. Mwisho akasema, Baba, ikiwezekana kifanyeje? Kikombe kifanyeje? Kiniepuke, lakini mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Alikaa kwenye mapenzi ya Mungu, hakukaa kwenye mapenzi yake.
Hallelujah. Oh yes.
Alitoka kwenye mapenzi yake akaenda kwenye mapenzi ya Mungu, akasema ikikupendeza hiki kiniondoke, lakini si kwa ajili yangu, ila ni kwako. Isiwe unaniondolea kwa sababu mimi nataka, Bwana yako yatimie. Nani anataka leo mapenzi ya Mungu yatimie? Nani anataka leo mapenzi ya Mungu yatimie? Kuna wenye ukimwi wanapona ukimwi kwa jina la Yesu. Wenye presha wanapona presha kwa jina la Yesu. Wenye sukari wanapona sukari kwa jina la Yesu. Wenye HIV wanapona kwa jina la Yesu. Wenye kansa wanapona kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Ikiwezekana kiniepuke, lakini si kwangu. Ina maana alikuwa tayari kupita hiyo njia akiwa na Mungu. Mwambie jirani yako uwe tayari kupita na Mungu. Uwe tayari kupita na Mungu. Mungu anasumbuliwaga na mtu mwenye imani anayesimama naye, hata ibadilike nchi, hata ibadilike milima. Ninaye kimbilio, ninaye msaada, ninaye jibu la matatizo yangu. Siogopi wala sitasumbuliwa na chochote, ninamjua. Bwana ni mchungaji wa maisha yangu, wala sitapungukiwa na kitu.
Wala sitapungukiwa na kitu.
Bwana ni mchungaji wa maisha yangu, wala sitapungukiwa.
Mchungaji wa maisha yangu, wala sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu, Bwana ni mchungaji wa maisha yangu, wala sitapungukiwa.
Bwana ni mchungaji wa maisha, wala sitapungukiwa na kitu.
Shika kichwa chako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12.
Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sema ee Yesu, Fanya mambo yaliyoshindikana kwa wanadamu, Leo yawezekana.
Ee Leo fanya mambo yaliyoshindikana Wanadamu. Leo yawezekana.
Umenichagua niwe chombo chako.
Umenichagua Niwe chombo chako.
Kuanzia sasa, roho ya mapooza achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa. Roho ya mapooza. Achia maisha
Chochote ambacho kilikuwa kinakusumbua kinaenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajaelewa. Nasema hata kama familia yenu imebeba laana, leo utabeba baraka kwa ajili yao. Leo utabeba baraka kwa ajili yao. Leo utabeba baraka kwa ajili yao. Leo utabeba kibali kwa ajili yao. Katika njia zako zote songa mbele.